Tony Tvois, karibu sana.
Yeah. Shukran sana.
Kwa mtazamaji anayekutazama, mtazamaji, Tony Tvois tunafanya naye kazi na kwa hakika ni wimbo mzuri na sikujua kama umeokoka.
Shukran. Hivi nimeokoka, nampenda Yesu sana kama mwokozi wangu, sio? Yeah.
Lakini ukiwa mkali
Ah, mkali mambo ya dunia hayo.
ni mkali manake ni mhariri wa video ndani ya Royal Media Services. Ulianza lini kuimba, Tony?
Hivi nilianza kuimba nikiwa kanisani.
Mhm.
Nilikuwa pale Altar Boy pale St. Peter's Clevers, nikaanza kuimba kwa choir, kwa youth group.
Mhm.
Nikaimba na kikundi inaitwa Melvo Acapella, tulikuwa tunafanya acapella music.
Mhm.
Then baada ya hapo nikaimba kwa choir Discovery.
Mhm.
Then nikaanza kufanya ngoma zangu hivi. Hata nikiwa university nilikuwa naimba bado.
Mm.
Yeah.
Mbona unapenda kuimba? Ni kitu gani ambacho kinakupatia wewe msukumo useme kwamba mimi nataka kuwa mwanamuziki ama mimi ni mwanamuziki?
Okay, sina uraibu mwingine yani. Mimi napenda ngoma peke yake.
Mhm. Mhm.
Okay, mambo mengine yote sina. Ni muziki tu.
Unasema nisiharibu?
Ah, ukiweza haribu haribu, mimi ni ngoma tu. Napenda choma tu, but muziki ndio yangu.
Nisichome. Ehe. Mm. Ni kitu gani ambacho kilikufanya Tony ukasema kwamba mbali na kwamba wewe ulikuwa ni altar boy, ukasema mimi nataka kuimba?
Yes. Nimeshindwa kuvumilia. Hivi najaribu kuacha, najipata narudi. Sasa nimeamua hivyo hivyo, wacha iende iende, nitafanya ngoma, nitamtukuza Mungu hivyo maisha.
Mhm. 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 Na unaweza aje kufanya ngoma huku uko kazini? Maanake naelewa ile kazi ambayo unaifanya inakuhitaji sana.
Yeah. Sasa hiyo ngoma imefanya nitulie, sababu pale kwa kazi, wajua kazi ya news pressure na vitu kama hizo. Sasa nikitoka hapo naenda kutuliza akili yangu, wengine wanaenda shughuli zingine, mimi naenda sehemu yangu studio.
Mhm.
Hapo ndio naenda kufanya kutuliza akili, nikipata producer nijenge beat, nifanye maneno hivi niimbe imbe.
Mhm.
Nasikia kama roho imetulia, akili imetulia,
Unaenda kutoa ehe.
stress na mambo mengine pia. Yeah, lakini ni sawa.
Naam, kwa mtazamaji asiyekufahamu, wewe ni mhariri wa picha.
Yeah.
Kwa hivyo ni video tumeona kwamba ni kitu unahariri mwenyewe ama pia unampa mtu kazi ya kuweza kuhariri video yako?
Naweza peana kazi. Kuna nyimbo zingine nilipeana wahariri wengine wakafanya hiyo kazi.
Mhm.
Lakini hivi pia naweza hariri ngoma yangu nikiwa na feel kwamba nafaa kuihariri.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Na changamoto ambazo unazipata kwa hivi sasa ni changamoto za aina gani?
Hivi okay, kitambo nilikuwa na shida ya kufanya hizo mavideo na mambo kama hayo.
Mko unaogopa kujitokeza ama?
Sikuwa naogopa.
Ehe.
Wajua pia umri haukubali kwamba ikifika mahali wafaa kufanya jambo fulani.
Hauruhusu.
Sasa huwezi fanya ile kuprocrastinate, useme sitalipa rent leo, sitajaribu kushughulikia jamii fee na nini na nini.
Ehe. Mhm.
So lazima ningefanya hayo kwanza ndio nione kwamba okay, na balance. Sasa nimeamua nirudi kwenye ngoma nifanye muziki vizuri.
Mhm. Ukisema una balance hivi ina maana kwamba una balance pia na upande wa familia.
Maana yake hivyo na familia, mke na watoto.
Kuna familia. Mhm.
Yeah.
Wanakupatia support.
100% kutoka kitambo alinipa support hadi wa leo 100%.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah.
Wajua kwa hivi sasa mdosi anakutizama, kwa hivyo wengi wangependa kuuliza huu mziki unalipa?
Yeah.
Na unajua ukisema inalipa mziki wako unalipa.
Kwangu ni uraibu kwanza.
Ehe. Ehe.
Siwezi acha ilipe ama isilipe, sitaacha kufanya muziki.
Mhm. Mhm.
Yeah. Alafu ikilipa pia nashukuru Mungu zaidi.
Mhm.
Yeah.
Na mbali na hayo shows unapiga shows, Tony?
Shows bado sijaanza kupiga shows. Okay, nilikuwa napiga kitambo then mambo yakaja, but hivi sasa nimerudi kwenye nyanja ya muziki, shows nitapiga.
Mhm. Mhm. Kabisa.
Popote pale.
Kabisa.
Ndaimba na yeyote yule yule ako tayari kuimba nami, mimi sina shida.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Haya, tunasema kwamba nyimbo ambayo umeitoa inaitwa Tenda Leo.
Tenda leo.
Ni kitu gani ambacho kilikuinspire ukasema acha mimi niseme kwamba wamenitenda leo?
Hivi kuna msanii mwenzangu anaitwa Kenza.
Mhm.
Alikuja studio hivyo tukapatana, akaniambia kuna nyimbo.
Mhm. Mhm.
Akaanza kuimba, akaniambia si unaweza kuja hapa tufanye collab. Nikamwambia okay, ni sawa.
Mhm.
Mimi sikatai.
Mhm. Mhm.
Hivyo hivyo tukaandika mistari, tukaweka ngoma
Hakuna kitu iliyo inspire kwa nyinyi kusema tuandike?
ile tuambie Yesu atende leo, yani Mungu atende leo, yani tuko kwenye shida na mambo ambayo tunapitia ni mengi.
Mhm.
So kama unataka mtu anahitaji miujiza ama wahitaji nguvu kutoka kwa Mwenyezi Mungu akutendee leo, atende leo.
Unamwambia tenda leo. Mhm.
Sababu umechoka na kungoja hivi, akusaidie saa hii.
Mm. Mm, inshallah na maombi yako yatasikika.
Yeah, ndio maombi hivyo, atusaidie hivi leo mambo yafunguke.
Eh. Aya, acha tuone tutende leo, labda huenda yakajibiwa leo.
Inshallah.
Inshallah.